Karibu tena mpenzi msikilizaji kusikiliza sehemu ya 26 simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Tuje kumbushe kidogo sehemu ambayo ilikuwa imepita katika simulizi yetu. Katika sehemu 25 tulishia pale ambapo Awadhi alikuwa amemteka yule dada alikuwa anaitwa kwa jina la Nerea. Alikuwa yeye na Catherine. Sasa walikuwa wamemfunga sehemu, huku Awadhi akiwa anamfanyia mateso binti huyo. Binti huyo anaamua kumwambia kila kitu Awadhi. Awadhi alikuwa amemfungua kamba binti huyo. Hatukujua alikuwa anataka kufanya nini, lakini alikuwa analia huku akiwa anafuta makamasi. Je, nini kiliendelea hapo? Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultan Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Sasa tuendelee na simulizi yetu hii ambayo inapatikana hapa katika ukurasa wetu wa YouTube Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena alafu bonyeza neno subscribe. Songa nayo. Muuaji Mwenye Barakoa sehemu ya 26. Awadhi, unataka kufanya nini hapo? Catherine aliuliza baada ya kumkuta Awadhi akiwa anafungwa kamba Nerea. Lakini Awadhi hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kumfungua Nerea. Hali hii ilimfanya Catherine ashuke haraka kwenye gari na kumkimbilia pale alipokuwepo. Baada ya kumfikia, alimtandika teke la ubavu lililompeleka chini huku akiugulia kwa maumivu. Madam, nimefanya nini sasa? Awadhi alimuuliza huku akiwa kaushika ubavu ambao ulikuwa umepigwa. Unauliza, ujue kosa lako sio? Catherine alimuuliza huku akiwa anamfuata na kutaka kumpiga ngumi nyingine. Acheni ujinga wenu ninyi, fanyeni kile kitu ambacho kimetuleta hapa, Mzee alimwambia huku akiwa anawaachanisha. Mjinga huyu babu, si umeona alichokuwa akikifanya hapa? Maana yake ataka kumtorosha huyu kinyago alafu aje atuambie kuwa ametoroka, alisema Catherine. Wala sio hivyo madam, labda niseme tu ujio wenu umemwokoa na kile ambacho nilikuwa nimepanga kumfanyia huyu pimbi, Awadhi alimjibu huku akifuta vumbi ambalo lilikuwa limefanya sura yake kuwa kama msagaji wa mashine. Unataka kufanya nini? Alimuuliza. Anataka kuniua huyu mkaka, yani kama hana huruma hata chembe, wakati mimi nimemwambia kila kitu. Nerea alidakia akijua ndio kwamba ile itakuwa ni salama yake. Masikini akujua ni mtu gani ambaye anakwenda kumwambia ukweli huo. Wamemwambia nini na kwa nini hataki kukufanyia hivyo? Catherine alimuuliza. Nerea alizungusha macho kama vile alikuwa amefumaniwa. Ongea sasa, mbona umeloa? Awadhi alimwambia. Hebu ongea wewe, mimi sio mjinga mwenzako. Catherine alimkuda shati na kumuuliza. Mbona nishamwambia huyo mwenzenu, sasa kwa nini nirudie hayo hayo tena jamani? Nerea aliuliza, lakini alijuta sana kuongea yale, kwani alikutana na teke la uso ambalo lilimpeleka chini, huku mikono yake ikiwa bado imeminywa na kamba. Nimemwambia kuwa watu wenu wameuawa na askari kwenye uwanja wa mapambano, Nerea alimjibu huku akijitahidi kuinuka. Unasemaje na umejuaje? Catherine alimvamia tena na kumpiga kichwa ambacho kilimchana kwenye paji la uso wake. Ndio hivyo dada yangu, zaidi ya hapo nitadanganya, na kuhusu kujua mimi mwenyewe ni askari mpelelezi. Kabla hajamalizia kuongea, alikutana na risasi ya kifua iliyompeleka chini tena. Catherine akulizika, alimsogelea na kumiminia nyingine mbili za kichwa ambazo zilimkata kauli yake. Catherine alimgeukia Wazi pamoja na mzee Nyeye ambao walikuwa wamekodwa macho tu, wakiwa hawajui wafanye lipi katika hilo. Tuondoke hapa haraka sana, Catherine aliwaambia huku akielekea kwenye gari. Kitu kinachofuata ni wapi? Awadhi alimuuliza. Tunamfuata mzee Makmudu, inaonekana yeye ndio chanzo cha haya yote na alikuwa anashirikiana na Afande Jerry. Tutawakuta wapi sasa? Awadhi aliuliza. Nimwakuta kona moja hivi wakifakamia pombe huku Afande Jerry akitamba kwa wazee waliokuwa wamemzunguka, Mzee Nyeye alimjibu huku akifunga mkanda wa siti. Gari lilianza kutembea barabarani kuelekea Niamey ambapo mzee Makmudu alikuwa akiyafaidi mema ya dunia, akijua ameshinda dhidi ya Catherine. Haikuwa ishu sana kufika kwa kuwa walijua eneo lenyewe, hivyo Ndani ya masaa 4 walikuwa nje ya Bambala Hoteli ambayo ndani yake kulikuwa na shangwe la ajabu, kwani kila aliyekuwa ndani ya hoteli hiyo aliogabia vilivyo. Afande Jerry alisahau hadi kubadilisha kombati zake ambazo kwa muda huo zilikuwa zimeloa kwa jasho lililokuwa linanuka pombe. Ilikuwa ni saa 6 mchana wakati hayo yote yakiwa yanaendelea mule ndani. Huko nje wakina Catherine walikuwa wakijiandaa kwa mashambulizi takatifu ndani ya hoteli hiyo. Hoteli hiyo ilikuwa imezungukwa na askari ambao walikuwa hawajui mipaka ya kazi yao. Si mnaona walivyozunguka hoteli hii? Catherine aliwaambia huku akishusha kioo cha gari. Tugeuke tu kwa walivyojaa hivi, mnafikiri tutawafikia? Mzee Nyeye alichangia wazo lake ambalo alikugonga ngoma ya sikio ya Catherine wala Awadhi ambaye muda wote alikuwa salama. Mzee wangu, utakwenda mpaka pale langoni, utawazuga kwa namna yoyote ile unayojua itafaa. Kisha sisi tutaingia ndani na baada ya hapo wewe utaondoka na kwenda kutusubiri kwenye lile duka linalouza mapambo. Catherine alimwambia mzee Nyeye huku akimkabidhi kiasi cha fedha. Kisha alishuka na kwenda kufanya kama vile alivyokuwa ameelekezwa. Lazima atumie wazee hao kwa sababu wazee wa nyingine unajua tena kwenye kuzungumza maneno mengi hayo kama mimi hivi. Twenzetu Awadhi, mambo yamenoga kule. Catherine alimwambia Awadhi baada ya kuona mzee Nyeye akiwa amelianzisha kwa walinzi watuingia kingi na kumfuata yeye alipokuwa anaelekea. Sijui alikuwa amemwambia nini. Bila kuchelewa, wakiwa ndani ya maski zao, walizunguka nyuma ya hoteli hiyo na kuruka ukuta, kisha wakazama ndani. Catherine alipita kulia na Awadhi alipita kushoto. Kwa kupitia chooni, Catherine alifanikiwa kuingia ndani na Awadhi alipitia mlango wa dharura uliokuwa nyuma. Yaani leo huwezi kuamini mpenzi wangu, ni mwendo wa bia tu. Kunywa tani yako, usijue huyu mzee Mahmud kazitoa wapi. Alikuwa na msichana aliyekuwa akiongea na simu huku akiingia chooni ambako kabla hajafanikiwa kutimiza azma yake alivutwa na Catherine ambaye alimpola ile simu kisha akaweka mfukoni. Catherine alitoka na nje huku akiwa mbele yake kama ngao hivi, bastola ikiwa imeelekezwa kule walipokuwa wanaelekea. Sina kosa lolote mimi, naomba uniachie, alipiga kelele yule msichana. Funga domo lako, nitakuwa na hutomuona huyo mpenzi wako. Walizidi kusogea mule ndani. Msaada jamani, ananiua huyu, alipiga kelele msichana huyo baada ya kutokeza pale ambapo pombe zilikuwa zinanyweka. Catherine hakutaka kupoteza muda wake, alimsukumia pembeni na kuanza kutembeza risasi kwenye meza ambayo walikuwa wamekaa wakina mzee Mahmudu. Haikuchukua muda mrefu, Awadhi alitokea katikati yao kulichukua begi lililokuwa limeshikwa na mzee Mahmudu. Wakati wao wakiwa wamepigwa na butwaa kwa kumshangaa Catherine ambaye alikuwa akizidi kuwafuata pale walipokuwa. Na baada ya kuhakikisha kuwa Awadhi ameshatoka nje, alisitisha zoezi lake na kuwataka wajifiche chini ya meza na wengine kulala kifudifudi sakafuni. Walitii amri hiyo mpaka Afande Jerry, huku kofia yake ikichukuliwa na Catherine na kwenda mpaka alipokuwa amelala mzee Mahmudu. Ulifikiri unaweza kunikimbia sio? Mzee Mahmudu hakujibu chochote zaidi ya kubana mikono kuomba msamaha tu, huku suruali yake ikizidi kuloa kwa mikojo. Mimi sio mhusika, ni huyo huyo aliniambia nimsaidie. Afande Jerry kwa sauti ya kilevi alijitetea baada ya kuona mdomo wa bastola ukiwa mbele yake, lakini haikusaidia kitu, kwani alipigwa risasi moja ya kichwa huku mzee Mahmudu akichezea kifua. Alitupa ile kofia chini na kutoka mbio kurudi kule alipokuwa ameingia. Alitoka nje ambapo alimkuta Awadhi akimsubiri kwenye gari. Alipanda haraka kisha waliondoka kasi sana mpaka alipokuwa mzee Nyeye walimchukua na kupotea zao. Turudi kwa mchungaji Loney. Kwa kuwa unajidai kwa jeuri yako na kutaka kunikimbia mchungaji wangu, ngoja nikupe zawadi yako, Franki alimwambia mchungaji Loney Ausa. Alikuwa amemfungia kwenye kontena ambalo liko nje kidogo ya mji. Kumbuka wewe ni kijana wangu Franki, nimefanya kazi na wewe na sio moja, ni nyingi sana. Na kwa ambayo yalitokea ni kuteleza tu, naomba unisamee Franki. Mchungaji alijitetea baada ya kuona kama kuna vifaa vya umeme vinasogezwa pale alipokuwa amekaa. Kwani nimekwambia nina ugomvi na wewe mchungaji wangu? Hapa nataka kukuonyesha kuwa mimi huwa sitoroki nikiwa kazini, Franki alimjibu kwa dharau.
Embu mvue shati lake hilo kwanza, Frank alimwambia kijana wake aliyekuwa naye mle ndani. Lakini wakati huo huo simu yake iliita. Ikabidi asitishe zoezi lake na kuipokea simu hiyo. Yap. Vipi, zoezi limefikia wapi? Si nilikwambia kuwa nasubiri amri yako tu kiongozi, Frank alimjibu. Okay, sawa. Sasa safari yenu ianze leo ili ikiwezekana kesho kesho kutwa huyo mtu awe mikononi mwetu. Nimeeleweka? Awadhi alimuuliza Frank. Bila shaka kiongozi, kwani hata hivyo jamaa wa ndege aliniambia kuwa leo anaondoka, hivyo kama nitashindwa itabidi ni wasubiri mpaka siku ambayo watarudi tena, na hiyo inategemea kama watapata watalii wengine wa kuwaleta huku Malawi, alisema Frank Kingamoyo. Vizuri, kumbe wasiliana nao basi ili wasije ziba nafasi zako, alisema Awadhi. Sawa kiongozi. Simu ilikatwa. Frank aliweka mfukoni, kisha alimfuata yule kijana wake na kumnong'oneza sikioni. Yule kijana alitoka nje na kuacha wenyewe. Unataka kunipeleka wapi Frank? Mchungaji alimuuliza kwa kuwa alisikia kila kitu wakati akiwa anaongea na simu. Na kupeleka wapi? Unauliza? Si ulisema huna hata 10 siku ile? Sasa nimeona nikusaidie katika hilo, alisema Frank Kingamoyo. Unisaidie? Kivipi? Kwani nimekuambia nahitaji msaada wako? Mchungaji Lone aliamua kumuuliza Frank Kingamoyo. Na wakati huo huo yule kijana alirudi na kopo kubwa la maji, kisha alimkabidhi. Asante dogo. Vipi jamaa kasemaje? Frank alimuuliza. Kasema tuwakute pale pale walipopaki ndege yao, kwani wanatarajia kuondoka leo usiku mida ya saa 7. Yule kijana alimnong'oneza sikioni. Safi sana dogo, ninachokupendeaga wewe ni kutokuniangusha. Frank alimshukuru kijana yule. Usijali kaka. Frank aliangalia saa yake na kuona ni saa 12 jioni. Mimi ninatoka, nitarudi baada ya saa 3, kuwa makini dogo, Frank alimwambia, kisha alitoka na kufunga mlango. Ndani akiwa yule dogo pamoja na mchungaji Lone Ausa. Akaondoka akitembea hatua kadhaa. Akaitoa simu yake na kuipiga. Ndiyo bwana Nyakufya, nimeupata ujumbe wako. Sasa kama ambavyo nilikwambia, andaa mazingira ya kulihifadhi boksi langu, alisema Franki. Hilo sio tatizo, kikubwa mpunga wangu tu. Upande wa pili ulisema, kwani haujatazama akaunti yako? Franki alimuuliza. Hapana, si unajua tena niko kona moja hivi naagana na shemeji yako. Umeitupia kamili nini? Aliuliza mtu huyo. Endekeza mambo yako ya kijinga, hayo utavuna unachokipanda. Sasa mimi nimefanya yangu, nasubiri ya kwako tu hapa. Usijali ndugu yangu, sasa ikifika saa 1 sogeza boksi lako ili tusichelewe, alisema mtu huyo. Okay sawa, kweli hela ina adabu. Yani kona zote hizi ilikuwa ni kwa ajili ya hela. Alijua anataka kumdhulumu nini? Frank alijisemea huku akiweka simu yake mfukoni. Kisha alikaza mwendo kuelekea pale alipokuwa amefikia, tayari kwa maandalizi ya safari ya kuelekea Niger kwa kutumia ndege ndogo ya kusafirisha watalii ambayo hufanya safari zake kwenye nchi za kusini mwa Afrika na zile za magharibi mwa Afrika. Turudi nchini Niger. Jeshi la polisi nchini Niger walikuwa ndani ya uwanja wa ndege wa Sahara ambao hutumiwa na kampuni ya Sahara Safaris ambayo shughuli zake ilikuwa ni kusafirisha watalii ndani na nje ya Niger. Hii imekuja baada ya mmoja wafanyakazi wa ndege hiyo kuwataarifu kuwa ndani ya ndege hiyo kuna jeneza ambalo halifahamiki lina nini ndani yake. Hofu imekuja kutokana na sehemu hiyo ilipokuwa imehifadhiwa. Afande Thomas, una uhakika na ulichotuletea hapa? Afande mmoja alikuwa akivuta sigara, alikuwa anamuuliza mwenzake. Nina uhakika afande, kwani una mashaka yoyote kwenye hili? Hapana, sina mashaka, ila asema tu siku hizi waongo ni wengi sana. Unaweza kukuta hawa watu wana mpango wao mbaya waliokuwa wameupanga kuufanya na kuamua kutuficha hapa na wao huko wafanye yao, alimjibu afande Thomas. Hilo nalo neno, lakini yule dogo anaga ishu mbovu na muamini sana. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, mara ndege waliokuwa wakisubiri iliwasili uwanjani hapo. Hivyo kila mmoja aliweka sawa silaha yake. Baada ya ndege kutua, wageni wote walishuka na kuelekea eneo husika ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili yao. Na mwisho kabisa kuna gari lilikuja na kusogea karibu zaidi ya lango, kisha likasimama. Lile gari limefuata nini pale? Mmoja wa wale askari aliuliza. Na hilo ndio lililokuja kufuata hilo jeneza. Jamani, kila mmoja awe tayari. Afande Thomas aliwaweka wenzake tayari ili waweze kwenda kuifanya kazi hiyo. Ndani ya dakika 5 lile gari lilianza kuondoka.
Lakini kabla alijizunguka tayari kwa kuondoka, askari waliibuka na kulizunguka. Milio ya risasi ilisikika na kufanya gari lile kusimama. Kwa usalama wenu, shukeni wenyewe kabla hatujaongea na bongo zenu. Ni amri ambayo ilikuwa imetolewa na Afande Thomas akiwa katikati ya ile barabara kutokea nje ya uwanja wa ndege. Lakini kabla ajifanye chochote, kulitokea na jambo la kushtukiza ambalo maskari hawakutarajia, kwani lilitokea gari nyingine ambalo lilianza kumiminia risasi mfululizo, kiasi kwamba kila mmoja alishika njia yake, kwani ilikuwa ni tukio la kushtukiza. Patashika iliendelea nguo kuchanika. Kila askari alikuwa anajitupa upande wake. Si askari wadogo peke yake, hata Afande Thomas naye alijirusha alipokuwa anapajua yeye. Wakati mambo hayo yote yakiwa yanaendelea, walishuka watu 7 ambao walikuwa kwenye mavazi maalum ya kuficha sura zao. Kisha wakaingia ndani ya gari lile na kulishusha lile jeneza. Wakalipakia kwenye gari lililokuwa limeingia pale na kufanya mashambulizi. Kisha wakaondoka zao, huku lile gari nyingine likiwa nyuma yao. Magari hayo mawili yalikwenda moja kwa moja mpaka kwenye jengo moja hivi ambao liko nje ya mji na kuingia humo. Kisha geti lilifungwa. Shusheni haraka hilo jeneza kabla tujavamiwa na wabaya wetu, Frank aliwaambia vijana wake huku akielekea ndani ya jengo hilo. Sawa bosi, mmoja vijana hao alimjibu. Jeneza lile lilishushwa, kisha magari yale yalitoka nje ya jengo hilo. Mtoeni humo ndani na mpelekeni kwenye kile chumba kule mwishoni na mlazeni na kumfunga pingu mikononi mwake na muufunge mlango, Frank aliwaambia vijana wake, wakati yeye akitafuta namba fulani kwenye simu yake. Kisha alipiga. Kila kitu kimekaa sawa kiongozi. Kuna mshenzi katuchomea hapa kwenye nchi hii. Mko wapi? Tuko hapa mjini, nje kidogo ya mji kwenye maghala chakavu ambayo kwa sasa hayatumiki, Frank alimjibu. Hakuna lidakwa na hao watu wenye njaa? Aliuliza mtu huyo. Hakuna kiongozi, tuliwaotea kabla hawajafanya chochote. Okay, nipe masaa 3 nitakuwa hapo. Kwa sasa kuna sehemu nipo nashughulika jambo fulani hivi. Ondoa shaka mkuu. Alikata simu na kuelekea walipokuwa wamemfungia mchungaji Lone Ausa. Vipi? Hajazinduka? Alimuuliza kijana wake akiwa anafungua mlango. Bado hajazinduka bosi. Okay, kumbe hakuna haja mimi kuelekea humo, ufunge tu, Frank aliongea. Kisha alirudi pale alipokuwa na kuchukua begi lake. Narudi baada ya saa 1 hivi, hakikisheni amkae mbali na ule mlango, alisema Frank. Sawa bosi, itakuwa kama ulivyokuwa umeagiza, alijibiwa. Kisha alitoka nje na kuelekea mpaka mtaa mmoja ambao kuna kota za wafanyakazi wa Sahara Safaris. Aligonga mlango wa nyumba moja wapo ambayo iko katikati ya zile nyumba 12. Mlango ulifunguliwa na Frank aliingia ndani ya nyumba hii. Kuna nini kaka? Mbona usiku na si kawaida yako? Mwenyeji wake alishangazwa sana ujio wa Frank usiku huo. Haikuwa kawaida yake kufanya hivyo. Na mimi nilijua lazima utapatwa na huo mshangao. Unataka kujua kwa nini? Frank alimuuliza mwenyeji wake ambaye bado alikuwa amesimama asijue nini la kufanya kwa wakati huo. Hapana. Mpaka umekuja maana yake kuna mchongo umeuleta, hivyo siwezi kuwa na mashaka na wewe. Sema tu, kuja usiku sio kawaida yako. Meshaki. Frank alimuita kwa jina. Naam kaka. Meshaki aliitika. Nataka kujua kitu kimoja tu hapa na si kingine. Kipi hicho kaka? Meshaki alimuuliza. Polisi walijuaje? Polisi? Kuhusu nini? Mbona sijui chochote? Meshaki aliuliza. Unauliza Meshaki? Kweli kabisa sifahamu chochote. Okay. Inawezekana labda hujalisikia swali langu vizuri, wacha nirudie. Nimeuliza hivi, wale askari wamefahamu vipi ujio wetu pale? Frank alimuuliza tena. Ah, sifahamu chochote kile, labda kama kuna mtu aliwaambia, lakini mimi haku. Meshaki alizidi kukataa. Mpango ule ulikuwa ni baina yangu na wewe, mwingine alikuwa ni nani ambaye ulikuwa umemwambia? Frank alimuuliza. Hakuna mtu mwingine ambaye nilimwambia kiongozi, labda walinusa tu, lakini mimi sihusiki hata kidogo. Alizidi kujitetea Frank. Okay, vizuri, kumbe wewe ndio uliowapa mchongo mzima sio? Mbona ulidhiki mwanaharamu wewe? Alichomoa kisu kile na kukita nacho kifuani, kisha akakizungusha na kukandamiza tena. Akachomoa na kukichomeka tena mpaka pale alipohakikisha kuwa roho yake imetengana na mwili.
Aliweka begi lake tayari kwa ajili ya kuondoka. Lakini kabla hajafikia mlango, alisikia vishindo vya mtu vikiwa vinakuja haraka sana. Aliingia chumbani. Na kama bahati hivi, dirisha alikuwa imara sana. Alisukuma kwa nguvu kisha akapita hapo na kuruka nje. Akatoka eneo hilo mbio sana sana sana. Simu yake ilianza kuita, lakini aliipuzia kwani hakuwa eneo salama. Baada ya kutoka nje kabisa alitoa na kupiga. Ndiyo mkuu. Mbona upo hapa? Uko wapi? Dakika 0 niko hapo. Alikata simu na kuizuia bodaboda iliyokuwa inakatisha pale. Fasta kwa mzee Katoli unipeleke. Sawa kaka. Bodaboda ilikunja kona kuelekea huko. Haikuchukua muda mrefu. Walifika mahali hapo. Frank akashuka na kumpa ujira wake. Kisha akazunguka mtaa wa nyuma kuelekea lilipokuwa gala lile. Ulikuwa wapi Frank? Awadhi alimuuliza. Nilikwenda kumpa zawadi Meshaki. Zawadi? Zawadi gani? Awadhi alimuuliza. Zawadi ya usaliti. Frank alimjibu. Ningeshangaa sana kama iwapo usingechukua maamuzi hayo, ng'ombe wetu si yuko humo ndani? Aliuliza Awadhi. Ndiyo, ila bado hajazinduka. Kamata mzigo huu, bila shaka utafurahia. Ila huyo mwanaharamu akizinduka tu utamleta nitakapokuwa nimekuelekeza. Sawa Frank? Nimekuelewa kiongozi. Frank alimjibu huku akikagua bahasha ile aliyokuwa amekabidhiwa. Kisha alitikisa kichwa chake kukubaliana naye. Awadhi aliingia kwenye gari. Alimkuta Catherine akiwa bado katulia akimsubiri. Kasemaje? Catherine alimuuliza Awadhi. Kasema bado hajazinduka, na cha ajabu wakiwa uwanja wa ndege askari walikuja kujaribu kuwakamata. Baada ya hapo msaliti kabainika na Frank tayari ameshatoka kumpa zawadi yake. Anaonekana ni mtu makini sana Frank, eh? Catherine aliuliza. Hajafanya kosa, akisema tuta ni tuta. Yaani inaweza kumfananisha na mtu mmoja hivi kule nchini Tanzania anaitwa Victor Dismas Manda. Yaani huyo akiamua kufanya kitu kafanya. Yaani atamwambia kitu gani? Ndipo alivyokuwa huyu Frank Kingamoyo, ni mtu hatari sana. Safi sana. Catherine aliongea huku akiangalia simu yake. Baada ya hapo, walielekea moja kwa moja mpaka kwenye hoteli moja kubwa iliyokuwa pembezoni mwa barabara kuu iendayo mji wa Doso. Inasemekana huko kuna starehe za kila aina na mara nyingi matajiri ndio hutumia hoteli hiyo itwayo Savoshi Perata. Kwa nini tusiende kulala? Unajua nimechoka sana. Catherine alimuuliza Awadhi. Sio rahisi hivyo, kama umezidiwa lala hapo hapo. Lakini misheni ya leo lazima iishe. Kijana wangu ambaye nilimpa kazi ya kumfuatilia mzee Maliki Bolenge amefanikiwa kumnasa. Unasemaje Awadhi? Catherine alishtuka. Ndio hivyo, mzee Maliki Bolenge yuko mikononi mwetu na safari hii ataisoma namba. Awadhi aliongea huku akiendelea kuyafagia matuta. Yaani huyu panya ngedele karukaruka kama maharage, mwisho siku nitamnasa tu. Hey, hatimaye kiulaini anaingia katika mikono yangu. Kweli Mungu mkubwa. Catherine alivuta begi lake kisha akatoa mavazi yake maalumu ambayo huyatumia kwenye misheni ngumu. Nipende kukumbusha kwamba usiache kusubscribe chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena, alafu bonyeza neno subscribe ili uweze kusikiliza simulizi hii pamoja na simulizi nyingi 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 ambazo tumezituma katika chaneli yetu. Sasa tuendelee. Mbona unazitoa hizo nguo? Aliuliza Awadhi. Ni ready kuzivaa wakati nikienda kumkabili mzee Maliki Bolenge. Na wewe usisahau kuvaa za kwako. Catherine alimjibu. Wala usijali, kuku wetu wenyewe manati ya nini? Awadhi alimjibu huku akipaki gari pembeni. Kisha akamgeukia Catherine. Kifuatacho? Awadhi alimuuliza. Wasiliana kijana wako tupate uhakika, kisha wewe utaingia kama mteja na ukimwona alipo utanitonya. Basi ngoja nimpigie. Alimjibu na kumpigia simu kijana wake. Wapi hapo? Awadhi alimuuliza. Japo hakujibu kitu. Alikata simu na kumfanya Awadhi kupigwa na butwa. Mbona umetoa macho hivyo? Kuna usalama? Catherine alimuuliza. Amekata simu. Sijui nini kimemkuta huko. Awadhi alimjibu Catherine. Au ametekwa na vijana mzee Maliki Bolenge nini? Catherine alipatwa hofu. Yuko kando la bwawa la kuogelea. Amezungukwa na vimwana kila kona, kifupi anafaidi bata la uzeeni. Kama vile amepokea pensheni yake. Yani huyu mzee ana tabu sana. Uliingia ujumbe mfupi. Katuma ujumbe huu hapa. Sasa kazi ianze. Awadhi alimpa taarifa na haraka sana Catherine alivalia ile vazi lake ambalo limficha sura yake. Yaani kwa haraka haraka hakuna mtu ambaye angeweza kumfahamu hata kidogo. Awadhi aliongoza mpaka kwenye geti kuu na kuingia ndani ya Savosh Palata Hoteli. Aliongoza moja kwa moja lilipokuwa bwawa la kuogelea, na kama alivyokuwa ameambiwa, alimuona mzee Maliki Bolenge akiwa katikati ya vimwana akiwa anakula burudani. Hehe. He, sio poa. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 26 simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Wewe unadhani watafanya nini hapo? Mzee Maliki yuko hapo mbele yao. Je, Catherine atamtafuna Mzee Maliki Bolenge? Vipi kwa mchungaji Lone Ausa? Bado hajafanikiwa kumuona mtu ambaye alikuwa ameletwa pale kwa ajili yake. Yaani namaanisha hajamuona Catherine. Akimuona itakuwaje? Hey, usiache kufuatilia simulizi hii ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Nikumbushe kwamba mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimulizi wako naitwa Victor Dismas. Tunapatikana katika chaneli ya Simulizi Arena. Subscribe, comment, like pamoja na kushare simulizi zetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 27.